Waganga wa tiba asilia nchini wametakiwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za kazi zao ili kutoingia katika migogoro isiyo ya lazima na serikali ambayo ina jukumu la kuhakikisha inalinda maslahi yao pamoja na wale wanaowahudumia. Kauli hiyo imetolewa na mganga mkuu wa manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, Dkt. Hamza Magula, katika maadhimisho ya siku ya waganga wa tiba asilia ambayo kitaifa yamefanyika mkoani Kagera. Mwandishi wetu Chazi Mwebea anatuarifu zaidi.
Shamra shamra katika maadhimisho ya siku ya waganga wa tiba asilia ambayo imefanyika katika viwanja vya Gymkhana manispaa ya Bukoba. Katika maadhimisho ya siku hiyo, mganga mkuu wa manispaa ya Bukoba Hamza Magula anatumia fursa hiyo kuwataka waganga kote nchini kufuata taratibu za usajili ili waweze kutambulika kisheria,
Serikali inachotaka inataka itenganishe, tupate waganga wa tiba asilia ambao sasa tutawasajili wafanye kazi zao. Sasa kwa sababu hii fani imevamiwa, watu wengi tu wanazunguka wanajiita wa tiba asilia, ananunua dawa pale, ananunua dawa, anazunguka nchi nzima, anakaa sehemu anasema yeye ni tiba asilia, wakati zile dawa hawezi hata kuzielezea, hawezi hata akazitolea maelekezo, hawezi hata. Sasa kwa hiyo sio mganga.
na kisha kutoa ilani kwa waganga ambao wamesajiliwa lakini bado wanakiuka taratibu za kazi hiyo.
Hata kama amesajiliwa, hairuhusiwi kuvunja taratibu, kama tulivyosema, kupiga ramli, chonganishi, hivyo ni vitu ambavyo havikubaliki. Kwa mfano mtu unatoka hapa na wewe umesajiliwa manispaa, unakwenda kufanya kazi Misenyi. Taratibu inasema unatakiwa ufike kwenye ofisi ya mganga mkuu wa manispaa akupe barua ambayo utaipeleka kwa mganga mkuu wilaya husika. Sawa.
Baadhi ya waganga wa tiba asilia nao wakatoa nasaha zao kwa wenzao wasiofuata maadili, wagonjwa na serikali kwa ujumla.
Ninaiomba serikali iweze kututhamini na sisi tuweze kutambulika kila mahala popote tutakapokwenda kwamba huyu ni Mtanzania na ni mganga anafanya kazi kama watu wengine wanavyofanya kazi.
Mimi pia naogopa Mwenyezi Mungu, mimi napenda sana ukweli. Kwa hiyo mimi nampa live mtu, alafu namwambia yani kama ni mambo ya kienyeji kienyeji asianze kutumia mambo ya kienyeji, atumie kiali ilivyo sasa hivi, apime damu, apime nini, ajue anaugua nini. Kuna watu wanafanya mambo kienyeji kienyeji kama waganga kama mimi na watu binafsi ambao ni wateja wetu. Kuna watu ambao wanafikira hizo, yani yeye ukimueleza mambo mengine hakuelewi, yeye anafikiria kurogwa tu.
Wasijihusishe na mambo ya ramli au kuua watu wasiowahusu. Ni binadamu kama wenzetu, wasijaribu hata kidogo. Ni kosa la jinai kuua mwenzako na Mungu hapendi. Kwa hiyo tunataka tufanye kazi kwa uaminifu na serikali itatupenda.
Waganga wa tiba asilia wameaswa kutumia weledi wa kazi yao kwa vile wao ndio hutibu 60% ya wagonjwa ukilinganisha na 40% ya wagonjwa wanaokwenda kutibiwa hospitalini. Charles Mubea, TBC, Bukoba.